Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Saidi Mwema amewataka askari watakaohusika moja kwa moja mwaka huu kudumisha amani na utulivu kwa kuzingatia uzalendo, nidhamu na maadili ya jeshi hilo pamoja na kuepuka kuhusika. Rai hiyo imetolewa kwa niaba ya mkuu wa operesheni maalum Jeshi la Polisi nchini, Naibu Kamishna Venance Tosi, wakati akifunga mafunzo ya wiki moja ya utayari kwa askari 500 watakaosimamia mchakato mzima wa uchaguzi mkuu mwaka huu. Naibu kamishna huyo amesema ni juu ya askari kuhakikisha katika muda wote wa zoezi la uchaguzi mkuu anatimiza wajibu wake kwa uwezo wake wote kulinda usalama wa wagombea, raia na mali zao pamoja na usalama mwingine wowote kwa kutenda haki kwa mujibu wa sheria.
Hivi jeshi la polisi tuko katika vyama vya siasa viko kwenye mchakato wa kuchagua wagombea wao, na mpaka sasa kuna vyama vinaendelea kuchagua wagombea wao wa ngazi ya urais, ubunge, udiwani kwa Zanzibar na baraza la wawakilishi. Jukumu letu sisi polisi ni kuhakikisha kwamba kuanzia wakati huu wa mchakato wa kuchagua wagombea, jeshi la polisi lazima lihakikishe linalinda amani na utulivu.
Kamanda wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Tresphori Anango amesema pamoja na umuhimu wa nidhamu, suala la ushirikishwaji wa wananchi katika zoezi zima la uchaguzi mkuu lipewe kipaumbele katika kukamilisha na kujali nadharia ya ulinzi shirikishi.
Uchaguzi. Kwanza, hatua ya kwanza tunaanza na kampeni. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Lazima muwe wasikivu kwa viongozi wenu, lazima mfuate maelekezo, mtekeleze amri mtakazopewa, ndipo tutakapovuka salama kwenye swala la kampeni.
Aliyekuwa kiongozi wa kambi ya upinzani katika bunge lililomaliza muda wake, Bwana Hamadi Rashid amekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari zinazodai kuwa yuko mbioni kuhama chama hicho. Akitoa ufafanuzi katika mkutano wa hadhara uliofanyika jijini Dar es Salaam wakati mgombea kupitia Profesa Ibrahim Lipumba akitafuta wadhamini, Bwana Hamadi Rashid ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Wawi katika bunge lililopita amesema taarifa zinazosambazwa kuhusu hatua hiyo ni uvumi usio na ukweli, bali zinatolewa na baadhi ya watu kwa lengo la kuwachanganya wananchi. Amesema bado ataendelea kukitumikia chama chake cha CUF ili kuhakikisha kuwa kinaleta mabadiliko ya kweli. Amevitaka vyama vingine vya upinzani kuongeza nguvu ya ushindani na kuepuka malumbano baina yao yanayochochewa na baadhi ya watu ili kudhoofisha juhudi za upinzani.
Kwamba mimi nimepata hata siku moja kukaa nikakaa na tukazungumza na Chadema kwamba nina nia ya kukihama chama cha CUF kwa njia nyingine yoyote. CUF hii ikimalizika na mimi nitakwenda siku yangu ya kwenda kaburini tukijaliwa, maana ni CUF nilioizaa mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba wenzangu wasitafute mwenza kwa kupitia magazeti. Chama kilicho makini kinakuja na mgombea wake wa urais na mwenza wake tayari.
Mgombea mwenza Bwana Juma Duni Haji aliwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kumdhamini mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho ili ateuliwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa mgombea rasmi wa CUF. Amesema lengo la kuwania nafasi hiyo ni kupambana na umasikini, vitendo vya wizi, ujambazi pamoja na ubadhilifu.
Matokeo ya watoto wa kimasikini walokata tamaa, walonyimwa elimu, wanaokosa kula, wakaona hawana cha kufanya isipokuwa watumie maguvu kuwadhalilisha maskini wenzi wao. Uchangudoa ni ndugu zetu wa kike walokata tamaa, wanakaa mitaani kuuza heshima zao. Nani anazaa changudoa? Nani? Nani ndugu zangu? Nani anazaa malaya?
Wakati huo huo, chama hicho kimeendesha harambee kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba ambapo zaidi ya shilingi milioni 6 zilipatikana papo kwa hapo pamoja na kuzinduliwa uchangiaji wa chama hicho kupitia mtandao wa Vodacom kwa njia ya M-Pesa na utumaji wa ujumbe mfupi kupitia mitandao ya Tigo, Zantel, Voda pamoja na Zain.
Wananchi wametakiwa kuanzisha vikundi vya ulinzi na usalama katika mitaa na makazi yao kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwemo ujambazi katika maeneo hayo. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Ilala Leonidas Gama wakati wa kukabidhi vifaa vya ulinzi pamoja na kukamilika kwa mafunzo ya vijana zaidi ya 400 katika eneo la Ukonga ambao wamepatiwa mafunzo na jeshi la polisi na kuunda vikundi vya ulinzi katika maeneo hayo. Mkuu huyo wa wilaya amesema vikundi vya ulinzi vikishirikiana na jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa vinaweza kupunguza wimbi la uhalifu ambao hivi sasa baada ya kudhibitiwa katika maeneo ya kati ya jiji umehamia kando kando ya jiji.
Upande wa usalama, na wakumbusha kwa wale ambao hawakumbuki, ukienda baa, wote tulikuwa tunaogopa kukaa baa hapa Dar es Salaam na maeneo mengine yote, kama mnakumbuka vizuri. Mmekaa baa, watatokea watu wanawateka nyara, wanawanyang'anya simu zenu, wanawanyang'anya hela zenu, wananyang'anya kila kitu mlicho nacho.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, naibu kamishna wa polisi Suleiman Kova amesema pamoja na kuundwa vikundi vya ulinzi shirikishi, jeshi hilo limeandaa kikosi cha askari wapya maalum ambao wataendesha doria mahususi katika maeneo ambayo yanasemekana kuwa ni maficho ya majambazi. Amesema kikosi hicho kwa kuanzia kitakuwa na askari 80 wakiwa na vifaa pamoja na silaha za kisasa na kuwataka wananchi kujenga mtandao wa ulinzi na mawasiliano pamoja na utoaji wa taarifa sahihi kwa jeshi hilo ili wafanikishe kuwatokomeza wahalifu.
Ajabu sana, mtu anapanga nyumba, chumba cha pili pale humjui, mnakaa miezi 6 humfahamu. Nyumba ya pili kahamia mpangaji, wako watu watano, sita, saba, hata Kiswahili hawajui, wamepanga hiyo nyumba huwajui. Sasa huyu aliyepanga chumba kimoja, siku akiogeuka pale ndio jasho itawatoka sasa.
Serikali imewataka washiriki wa maonyesho ya wakulima nchini kuhakikisha kuwa bidhaa pamoja na huduma wanazoonyesha zinapatikana kwa bei nafuu ili mkulima au mwananchi aweze kunufaika na maonyesho hayo. Wito huo umetolewa kwenye kilele cha siku ya wakulima kwenye viwanja vya Nzuguni mjini Dodoma na Rais Jakaya Kikwete wakati alipokuwa akifunga maonyesho hayo yaliyofanyika kitaifa Dodoma na kudumu kwa juma moja.
Watakuja kuwa matajiri. Teknolojia yenu lazima iwe teknolojia ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanasema affordable. Teknolojia ambayo mkulima anaweza kuimudu. Sio kwamba anakuja anaangalia anasema he, nzuri lakini we na bei nayo.
Aidha, Rais Kikwete amewakumbusha wakulima na wafugaji nchini kubadili mfumo wa kilimo chao na ufugaji ili shughuli hizo za kiuchumi zilete tija ndani ya jamii na taifa kwa ujumla. Amebainisha kuwa serikali imekuwa ikichukua hatua kadhaa kuboresha sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti katika sekta yenyewe na shughuli za utafiti, huku sekta binafsi ikiwekewa mazingira mazuri ili malengo ya kilimo kwanza yaweze kufikiwa. Pamoja na mambo mengine, Rais Kikwete hakusita kuweka bayana nia ya serikali kuweka mazingira yatakayowezesha kuanzishwa vyama vya ushirika vya wafugaji ili waweze kunufaika kama ilivyo kwa wakulima.
Habari tuliyojifunza hapa tutayazingatia na kuyatumia kubadili kilimo chetu na ufugaji wetu. Mimi ni mkulima na mimi ni mfugaji. Najitahidi sana kulima vizuri. Najitahidi sana sasa kutoka kwenye kuchunga na mimi niingie kwenye kufuga.
Katika kilele cha maonyesho hayo, Rais Kikwete alitoa vikombe kwa mabanda yaliyofanya vizuri, huku banda la Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii likichukua ushindi wa jumla. Aidha, Rais alitoa zawadi kwa wakulima bora ambao walipata zana za kilimo na pembejeo kulingana na nafasi walizoshika. Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom kupitia kitengo chake cha kusaidia jamii Vodacom Foundation imetoa msaada wa meza na viti 140 vyenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa shule ya sekondari Temeke iliyopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Msaada huo ni nyongeza ya msaada mwingine uliotolewa na Vodacom Foundation kwa kuijengea shule hiyo vyumba vinne vya madarasa kwa gharama ya shilingi milioni 70 na kufanya thamani ya shilingi milioni 80 zilizotumika kuimarisha sekta ya elimu shuleni hapo.
Akizungumza wakati wa kukabidhi meza na viti hivyo kwa mkuu wa shule hiyo Bi Eutropia Tarimo, meneja wa Vodacom Foundation Yesaya Mwakifulefule amesema msaada huo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango wa muda mrefu wa Vodacom kuboresha huduma za jamii katika sekta ya elimu, afya, maji na mazingira.
Vodacom Foundation wajali watoto, wamama na vijana walio katika makundi yanayoishi katika mazingira hatarishi, na wengi wao hawa wakiwa ni zao la tatizo hilo la ukimwi, ambapo unakuta kuna wajane, unakuta kuna yatima. Basi Vodacom Foundation tumekuwa aidha tukitoa misaada ya kijamii ya kuwainua kiuchumi watu hawa, ama tukiwapatia misaada moja kwa moja ya kuweza kuwapatia kuinua hali za maisha yao.
Naye mkuu wa shule hiyo Bi Tarimo ameishukuru Vodacom Foundation kwa msaada huo ambao umesaidia kuboresha mazingira ya wanafunzi kujifunza kutokana na tatizo la uhaba wa madawati lililokuwapo hapo awali, na hivyo bado kuna upungufu wa meza na viti 200.
Msaada wenu umetusaidia sana kupunguza uhaba mkubwa wa samani hizo na kuwafanya wanafunzi wengi kujiunga na shule yetu na kuwawezesha wanafunzi wengi kupata kiti na meza. Hali hiyo imesaidia kuboresha mazingira ya mazuri ya kujifunzia na kufundishia.
Makabidhiano ya msaada huo yalishuhudiwa na walimu na wanafunzi wa shule hiyo pamoja na baadhi ya viongozi wa kamati ya shule hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Na sasa ni habari za michezo. Naibu Waziri Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ali Juma Shamhuna jana aliwaongoza mamia ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuadhimisha tamasha la pili la klabu hiyo linalofahamika kama Simba Day. Tamasha hilo lilifanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam likiambatana na mechi za kirafiki kati ya maveteran wa klabu hiyo na Taswa FC, Simba B na Azam pamoja na mchezo muhimu wa kimataifa wa kirafiki baina ya Simba na The Express ya Uganda. Awali kabla mchezo huo kuanza, Shamhuna ambaye pia ni waziri wa habari, utamaduni na michezo wa SMZ akiongozwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage walitambulisha jezi mpya za timu ya Simba zitakazovaliwa katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu kwenye uwanja wa nyumbani na ugenini. Zoezi hilo la utambulisho wa jezi lilifuatiwa na utambulisho wa benchi la ufundi na wachezaji waliosajiliwa kwa ajili ya msimu huu wa ligi na michuano ya kimataifa pamoja na kuwapatia zawadi na tuzo watu muhimu waliotoa mchango wao kwa maendeleo ya klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa watu waliohudhuria tamasha hilo na kushuhudia mechi kati ya Simba na The Express ni kocha wa Yanga Kostadin Papic na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo yenye utani wa jadi na Simba. Timu hizo zinatarajia kupambana katika mchezo wa Ngao ya Jamii Agosti 18 kuashiria uzinduzi wa ligi. Aidha, bendi ya Twanga Pepeta pia ilikuwepo uwanjani hapo kutoa burudani kwa mashabiki waliohudhuria tamasha hilo. Wazazi wameshauriwa kuwahamasisha vijana wao kushiriki katika mchezo wa squash kutokana na umuhimu wa mchezo huo kama ilivyo michezo mingine. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na baadhi ya vijana ambao wameshiriki mashindano ya mchezo wa squash kwa vijana wenye umri chini ya miaka 18 yaliyofanyika leo katika viwanja vya klabu ya Gymkhana ya jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao wamesema kama ilivyo kwa michezo mingine, mchezo wa squash huwasaidia washiriki kujenga afya zao, kupata marafiki pamoja na kuwasaidia katika elimu.
Kama 4. Hiyo sport nzuri sana kwa sababu unajua unakimbia mbele mbele, alafu hata nzuri kwa ajili ya moyo, alafu inakuweka fit. Ukicheza na watoto wengine unapata marafiki wengi, na sport nzuri sana hiyo. Nataka wengi wacheze hapo. Mimi labda naenda Marekani na hata pale kama wanakumpa scholarship kama ukicheza hiyo game, ndio maana napenda watu wanacheza squash.
Kwanza zawadi, alafu cha pili mazoezi yenyewe, yani nilivyokuwa nikiwaona watu wakicheza mwanzoni, na mimi kilinivutia sana na kuingia katika mashindano haya. Yep.
Pengine unawaambia
Kwa upande wake, nahodha wa mchezo wa squash katika klabu ya Gymkhana, Marwa Busigara, amesema wameamua kuandaa mashindano hayo kwa vijana ili kuibua vipaji vichanga katika mchezo ambao watakuja kuendeleza katika siku za baadaye.
Hayo yanayoendelea ni Junior Bell Tournament tunaita. Ni mashindano ambayo kawaida huwa tuna Bell Tournament ya watu wazima ambao huwa wanafanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Sasa tunataka kuanzisha Bell Tournament ya vijana kuanzia miaka 18 na kushuka chini, ambayo yatakuwa yanafanyika kila Jumapili.
Katika jumla ya wachezaji 14 wameshiriki katika mashindano hayo ambayo yanafanyika kila Jumapili ya pili ya mwezi, ambapo mashindano hayo ndio ya kwanza kwa mwaka huu. Kutoka jijini Dar es Salaam, Salam Hamad, Channel 10.